Yes, endelea kuomba, endelea kuomba kwamba as mtumishi anapopita kuombea watu, anapoendelea kugusa watu, nawe pia Mungu akugusa kupitia mtumishi wake. Pray in the name of Jesus. Kikama levekedo prahadia Davide dos. Rivide supra indeleka prahadia dos anti adilibanka dia dos.
Dunia nzima imeshindwa,
Zipe ele bahara dia dos samprahadi levaka dia dos.
wewe Yesu nawe mataifa yote, wewe Yesu, dunia nzima,
Man of God,
Yes.
hakika Mungu baba yetu Mejawani ni yule yule jana, leo na hata milele.
Na hajabadilika kamwe.
Hajabadilika kamwe.
Yes.
Huyu baba anaitwa Mr. Karimiel Wendi.
Yes.
Alikuwa ana changamoto ya afya ya blood pressure.
Yes.
Amefika hapa kabla ya maombezi, kabla hujaenda kuombea watu pale, pressure amepima ikawa ni 140 kwa 80, ambacho kwa maelezo madaktari wanasema hii sio kawaida, hii iko juu sana.
Yes. Wait, wait. Meaning aliamua kwenda kucheki afya yake, kuiangalia afya yake kabla ya maombezi.
Yes. Yes.
Akaconfirm kwamba afya yake sio sawa.
Yes.
Moyo uko juu, mapigo ya moyo yako juu.
Yes. Yes. Anasema nao na sukari pia ilikuwa ni juu, ilikuwa ni 13.6, ambao kwa maelezo ya madaktari wanasema hii sio kawaida kibinadamu. Hii maana yake iko juu.
Jesus. Meaning ana tatizo la pressure, at the same time ana tatizo la nini?
Yes. La sukari.
Sukari.
Na wanasema umefika pale ukaanza kuombea watu. Akasema ninaamini kwamba huyu mtumishi wa Mungu akinigusa leo nitakuwa mzima. Baada ya kumwombea tu, immediately akaenda akapima kwa madaktari. Madaktari wamekuja na majibu hapa. Wanasema baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa Dionisi, sukari imerudi 5.3 ambayo ni kawaida.
Why?
Sukari imerudi 5.3 ambayo ni nono, na pressure imerudi kawaida 124 kwa 85.
Why? Haya basa.
wewe ni Mungu
Pigia Yesu makofi somebody.
Jesus!
wewe
Inua mikono juu. Sema Yesu ni yeye yule. Sikusikii jana, leo na hata milele. Naamini Yesu yule yule ananiponya leo. Sema leo. Ananifungua leo. Ananibariki leo. Hebu mzee niambie, unaitwa nani?
Naitwa Kariameli Wandi.
Umekaa na hiyo hali kwa muda gani?
Tangu 2014 ninaugua kisukari na pressure. 14.
2014.
Yes.
Ni miaka mingapi sasa?
Zaidi ya miaka
Miaka zaidi ya 8. Nisikilize. Kwa hiyo wakati unakuja hapa ulijaribu kupima ukawa bado mgonjwa kabla ya kuombewa.
Ndio.
Unasemaje ama majibu uliyopata? Ni ya kwako kweli?
Ni ya kwangu.
Cha kawaida.
Sio rahisi, nafikiri ni Yesu ameniponya.
Ni nani usisame kuponya? Ni Yesu mwenyewe. Sikia, nataka nikuwekee mkono.
Ndio.
Kwenye karatasi yako niliona umeandika stroke. Rudisha karatasi na kukumbuka vizuri.
Nilipata stroke mwaka 2018.
Mwaka 2010 ukapata stroke. Dakika hii inapoongea, stroke inaondoka kwenye mwili wako. Mungu hawezi kutendea muujiza mtu anayeona muujiza wa mtu na shangilie, haiwezi kutokea. Mwangalie mwenzako. Mwangalie mwenzako hapo ulipo. Mwambie usipofurahia muujiza wa mwenzako, huwezi kupokea kwako. Hakuna kitu kama hicho mbinguni. Karatasi hii nilikuta umeandika mzee wangu. Pamoja na karatasi hii nimesikia umeshuhudia kisukari kimerudi normal. Imagine mtu kutoka 15 yuko 15 point. Daktari yuko wapi? Panapaswa kuwa na daktari hapa. Daktari ya kwanza ilikuwa ngapi?
Mara kwanza mzee alipokuja kupima sukari ilikuwa inaonyesha ilikuwa ni 13.6.
Ehe.
Mara baada ya maombezi sasa sukari imesoma ni 5.3.
Jamani. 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 Ni kweli Yesu yupo.
Kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake Yesu. Yeah. Jamani, Yesu yupo kweli kweli, tunamtangaza yupo. Jamani, Yesu yupo kweli, Yesu yupo, tunamtangaza yupo.
Viwete wanatembea, vipofu wanaona. Ni kweli Yesu yupo, tunaona kazi zake. Kisukari kinakimbia, presha inakaa sawa. Kweli Yesu.
Hamwezi kujua kinachotokea. Alikuwa na stroke, huu mkono hauchezi. Now inua juu mkono huo. Inua juu. Shusha. Inua juu. Shusha. Pigia Yesu makofi.
Yeah.
Jesus.
Mzee umepona. Nenda.
Ni Yesu wa kufanana naye hakuna. Yeah. Ni Yesu wa kufanana naye hakuna. Oh, ni Yesu wa kufanana naye. Oh, ni Yesu wa kufanana, anayeweza ponya magonjwa yote, wa kufanana naye.
Man of God.
Yes.
Man of God, kuna muujiza hapa umetokea kwa huyu dada.
Yes.
Anasema amekuwa kwa muda wa miezi miwili anapata changamoto kwenye zile siku za kina mama, alikuwa anatokwa damu mfululizo kwa muda wa miezi miwili alikuwa anatokwa na damu.
Yes.
Anasema baada ya kufika hapa ukamwombea pale, na kama wakati unatufundisha unasema kuna wakati Yesu alimwombea mtu mwenye kipofu mara ya kwanza, akamwambia unaona nini? Akasema naona watu kama miti. Yesu akamwombea tena, maandiko yanasema akaanza kuona. Huyu dada ulipomwombea akaenda kuangalia na kiongozi wa kike hapa, akakuta ile damu bado inatoka kidogo. Akarudi akasema haitoshi, akapita kwenye kisima cha chumvi. Amekwenda sasa hivi anasema damu imekauka na hasikii tena maumivu.
Listen, listen. Damu, hebu mpe mic. Ulikuwa unatoka damu mfululizo kwa miaka mingapi?
Toka mwezi wa 7.
Toka mwezi wa 7. Ni miezi mingapi hiyo?
Ndio. Miwili.
Haikati.
Ndio.
Mfululizo.
Ndio.
Inatoka nyingi.
Ndio.
Unamaanisha wakati nakuombea ilikuwa inatoka bado?
Ndio, ilikuwa inatoka ulivyosema kwamba damu ikatike, ndo nikasikia inapungua kidogo, nikaenda kule toilet kujicheki ikapungua.
Ukarudi ukapita kwenye kisima cha chumvi.
Nikapita kisima cha chumvi, baada ya dakika 10 nikarudi tena haitoki.
Imekata.
Ndio.
Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi. Hey!
Yesu wa kufanana naye hakuna.
Cheza kidogo. Na wewe pokea muujiza wako. Now, now, now.
Oh, ni Yesu wa kufanana naye hakuna kama Yesu wa kufanana naye.
Inua mikono kwa Yesu mtukuze.
Huyo anatenda haya ni Yesu wa kufanana naye hakuna. Oh, ni Yesu peke yake wa kufanana naye. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwenye nguvu, mwenye uweza Bwana, wa kuponya, wa kuinua, wa kuishi.
Vigelegele.
Man of God,
Yes.
sasa kuna ushuhuda mwenyewe hapa.
Aha.
Huyu baba kama ambavyo nitangulia kukupa maelezo awali kwamba alikuja kwa ajili ya ishu ya mke wake, lakini ulivyomwombea yeye shida aliyokuwa nayo akapona.
Yes.
Sasa anasema wakati huu baada ya kushuhudia na kumwombea amempigia simu mke wake.
Subiri, ngoja. Mwanzoni ulisema huyu baba alikuja kwa ajili ya issue ya mke wake.
Yes.
Baadaye issue ya mke wake akawa ameanza kupokea uponyaji mwenyewe.
Yes.
Wakati yeye alikuwa aombi lakini akapokea uponyaji.
Yes.
Ndio yule baba alikuwa na shida akienda haja ndogo anaumia.
Yes.
Na akawa na uvimbe ukatoweka hajui umeenda wapi.
Yes.
Nao anakuja na ushuhuda wa mke wake, amempigia simu.
Yes.
Aha.
Anasema mke wake alikuwa hawezi kula, alikuwa hawezi kutoka ndani, alikuwa hawezi kutembea. Lakini sasa hivi baada ya kumpigia simu anakula na anatembea na anacheka.
Hai!
Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo usiloliweza.
Mikono yako wapi?
Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo usiloliweza. Yesu, wewe ni Mungu.
Haleluya!
Amen.
Natangaza miujiza kwa ndugu zako waliobaki nyumbani, kwa ndugu zako walio mkoani, wale wanaoombea siku ya leo, wale ambao una picha zao, wale ambao umetaja majina yao na utakaotaja majina yao sasa, wale walio wagonjwa, wale waliopotea, wanaotafuta kazi, walio na migogoro, walio na kesi mbalimbali, natangaza miujiza kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, nchi yoyote, wakiwa ndani ya nchi, mkoa wowote, ndani ya mikoa hiyo, wilaya yoyote, wakiwa mjini ama vijijini, pokea muujiza kwa ajili yako wewe unayenitazama, kwa ajili yako wewe uliyekuja hapa leo katika mstari wa miujiza, wapokee, wapokee kwa jina la Yesu, wapokee kwa jina la Yesu, wapokee kwa jina la Yesu, wapokee
Oh yes. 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 I receive. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. I receive. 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 I receive.
kwa utukufu wa Yesu aliye hai, na ili watu wajue bado Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Utukufu
Mzee, nani amempigia simu mke wako?
Baba,
Ni wewe mwenyewe?
nimempigia shemeji yangu ambaye ndiko kwake anamtunza.
Aha, akakwambia.
Akaniambia mbona toka saa 4 anaendelea vizuri na sasa
Yaani toka umekuja kanisani hapa, baada ya kukanyaga tu kanisani, mke wako huko nyumbani akaanza kuendelea vizuri, amekula, ameamka kitandani, anatembea.
anaendelea. Ndio. Ndio. Ndio, na anatembea.
Huyo ni nani amefanya hivyo?
Ni
Ni nani?
ni Yesu,
Yesu Kristo amefanya hayo yote, amefanya yote.
Yesu Kristo amefanya hayo. Pigia Yesu kelele.
ni Yesu wa kufanana naye hakuna. Oh, ni Yesu we kufanana naye. Ni Yesu we wa kufanana naye. Oh, ni Yesu we, Yesu we, ni Yesu we. Bwana, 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 Bwana Yesu we, kufanana naye. Yelelelelele, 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 yelelelelele. Ni Yesu we, ni Yesu we, ni Yesu we, ni Yesu we, Yesu we, Yesu we, ni Yesu we. Ole, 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 ni Yesu, ni Yesu, Yesu, ni Yesu, Yesu, ni Yesu. Hakuna kama yeye. Yesu, ni Yesu, Yesu, ni Yesu, Yesu, ni Yesu. Yesu, ni Yesu, Yesu, ni Yesu, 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 ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, Yesu, ni Yesu. Hey, Yesu we, Yesu we, hakuna kama wewe Yesu we. Ni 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 ni. Oh, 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 ni Yesu we.
Bwana umenibariki, naruka kama tai. Yeah. Yeah, Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Bwana, Bwana, katika miungu yote, Bwana umenibariki, naruka kama tai. Yelele. Bwana umenibariki kama tai. Yelele. Bwana umenibariki, naruka kama tai. Yelele. Yelelelele. Yelele.
Kila ugonjwa uliopima usikurukie na uwe salama kwa jina Yesu. I pray muujiza uliouona kwa kupima ukakufanye ukaone muujiza mingi ya maisha yako binafsi. Watu wa Mungu waseme naamini. May God bless you. Shalom.
Shalom, shalom, shalom mtazamaji wangu ambaye unanifuatilia kwa njia ya TV na wengine kwa njia ya mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Umeona jinsi Mungu ambavyo amefanya matendo makuu katika wakati mfupi uliopita ambapo ulikuwa unaangalia miujiza ya papo kwa papo. Huu ni muhula ambao Mungu ameongea na mimi nikuletee video hizi, na zitakuwa ni mfululizo wa video hizi ambazo utakuwa unatazama miujiza ya papo kwa papo. Kwa nini? Kwa nini kuna miujiza ambayo inatendeka katika nyakati kuu mbili. Wakati wa kwanza wa miujiza ni muujiza wa wakati huo, yani papo kwa papo, yani instant miracles. Lakini kuna miujiza mingine ambayo inaitwa kibiblia ukiwa njiani. Kuna wakati mwingine Kristo Yesu aliwahi kuwaponya watu akasema ukiwa njiani kuna jambo litatokea. Biblia inasema walipokuwa njiani wakielekea kwa makuhani wakapata miujiza yao njiani. Kuna wakati mwingine watu wanaombewa huko njiani inawakilisha baadaye. Lakini wakati huu ambapo unaangalia video hizi mbalimbali ambapo Mungu ameniagiza nikuletee video hizi, utakuwa unapokea miujiza ya papo kwa papo. Ni jambo la kufurahisha, ni habari njema sana kwamba kuna miujiza ya papo kwa papo unaenda kuipokea. Katika maandiko ukienda kitabu kile cha Marko sura ya 5 na ule mstari wa 29, utakuta kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12. Story ni ndefu kidogo, lakini mstari wa 29 inasema alipomgusa pindo la vazi la Yesu, mara damu yake ikakauka. Ile neno mara ni muujiza hapo hapo, muujiza kwa papo kwa papo. Una shida yoyote? Kuna jambo lote unalihitaji? Hizi ni nyakati za miujiza ya papo kwa papo. Mungu atakupa uponyaji wa papo kwa papo. Mungu atakupa taarifa ya hapo hapo. Muda huu ambapo ninaenda kukuombea, utaenda kupokea kama hivi hivi ulivyoangalia video zilizopita. Video hizi zilizopita zimekuonyesha jinsi ambavyo watu walikuwa wakipokea hapo hapo kwenye maombezi. Ukienda kitabu kile cha Warumi 2 na mstari wa 4, tunajua kwa nini Mungu anafanya mambo haya. Afanye kukufurahisha wewe unanitazama. Afanye kwa sababu unaumia sana. Afanye kwa sababu una haja sana na muujiza. Biblia inasema katika Warumi 2 na mstari wa 4 ya kwamba je, waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Kwa wema wa Mungu na kuvuta upate kutubu. Wema wa Mungu na kuvuta upate kubadilika. Mungu atatenda yote hayo ili maisha yako yabadilike. Lakini zaidi ukienda kitabu kile cha Yohana 5 na mstari wa 14, kuna mtu mmoja alikuwa amelala miaka 38. Miaka 38 amelala amepooza. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipomkuta mahali pale, katika mambo mengi yaliyofanyika alimuuliza anataka kuwa mzima. Yule mtu akahitaji kuwa mzima. Na mwisho baada ya kumponya yule mtu alienda hekaluni akaanza kurukaruka na kufurahi. Maandiko yanasema katika Yohana 5:14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Wengi mambo ambayo unajikuta mnayo kwa sababu ya uovu uliofanya. Kwa mfano, una ugonjwa kwenye mwili wako na unafahamu ulitokana na dhambi kadhaa kadhaa. Kuna mambo mengine umeyapata kwa sababu ulilaaniwa kwa mabaya na maovu uliyofanya. Biblia inasema Mungu anapokutendea muujiza, Lengo usirudi kuyafanya yale ambayo yalikuletea madhara hayo. Kwa baada ya haya nikategemea uwe ni mtu wa Mungu, uwe ni mtu wa sala, uwe ni mtu wa kanisa. Watu wengi wanakuja makanisani, kama unaweza kuona watu wengi walivyokuwa wakiombewa, wakisha kupokea muujiza huwezi kuwaona tena. Mungu sio Mungu wa sala, wala Mungu hayuko hivyo. Anakutendea ili uendelee kumwabudu, uendelee kumuona yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa basi unanisikiliza, kabla sijakuombea muujiza wa papo kwa papo kama ulivyoona hapo kwenye video za nyuma, ninaomba nikuongoze katika muujiza wa kwanza wa papo kwa papo ambao ni maarufu, ni muujiza wa wokovu, nafsi yako kupatanishwa na Mungu. Inua mikono yako mahali uliko. Inua mikono yako kama unaweza kuinua mikono, kama uko mahali ambapo hauna utulivu, unaweza kukaa sehemu yenye utulivu. Nikuongoze katika muujiza wa kwanza katika maisha yako, ni muujiza wa nafsi yako kupatanishwa na Mungu. Sema, E Bwana Yesu. Rudia tena, E Bwana Yesu, nakushukuru kwa kifo cha pale msalabani. Ulikufa kwa ajili yangu ili nisamehewe na nikombolewe katika uovu wa dunia hii. Asante Baba kwa kumtuma mwanao Yesu. Ninaamini mwanao Yesu alikufa na kufufuka ili niokolewe. Na kwa maneno haya ninakiri ya kwamba nimeokoka. Amen. Kwa maneno hayo mafupi unaweza kuyarudia tena na tena. Mungu amekuokoa nafsi yako. Wokovu haubadiliki rangi yoyote. Wokovu ni ile furaha ya ndani na maisha mapya yanayoanza. Hakikisha unaabudu katika kanisa lolote lililo karibu nawe ambalo ni kanisa linaloamini juu ya wokovu wa Yesu Kristo ili uendelee vema. Lakini zaidi, ikiwa ungependa kuwa na sisi, huduma yetu inaitwa ECG, Enlightened Christian Gathering, the Jesus Nation, yani taifa la Yesu. Karibu, tuko maeneo mengi mengi Tanzania. Unaweza kutupata katika mawasiliano yetu yaliyoko kwenye skrini yako. Lakini ikiwa ungependa kazi hii iendelee ya Injili, tuendelee kumtukuza Mungu, tuendelee kurekodi video kama hizi na kukutumia, unaweza kuchangia huduma yetu kwa namba hiyo ambayo inapita chini ya skrini yako. Ni namba ambayo unaweza kutuma kiasi chochote ambacho ungependa kusupport huduma hii na kazi ya Mungu ikaendelea na ukabarikiwa. Sasa nikuombee kwamba unahitaji kupokea muujiza wa papo kwa papo kama hawa wengine ambao wameangalia video, na kuombea kwa jina la Yesu. Hapo hapo ulipo, hicho kifua, tatizo la tumbo, tatizo la madeni, unahitaji ajira, unahitaji chochote. Leo tunapoomba, hakikisha na uwe na imani kama ya kwangu, linatokea hapa hapo. Wengine utapokea message baada ya maombi haya mafupi, utapokea message sasa hivi. Mwingine unahitaji msamaha, umeshindwa kusamehewa na fulani, umejitahidi kuomba msamaha imeshindikana, utasamehewa sasa. Ni miujiza ya papo kwa papo na Mungu amenituma katika msimu huu. Kwa Yesu, pokea muujiza wa papo kwa papo ili Mungu atukuzwe, ili urudi katika njia za Mungu, imani yako iwe thabiti kwa Mungu. Kwa jina la Yesu, kila hitaji lolote pokea sasa na si baadaye, sasa na si baadaye, sasa na si baadaye, sasa na si baadaye. Huyo pepo akuachii kesho, anakuachia sasa. Pepo kwenye kifua, mwache mtu huyo, achia miguu yake, achia macho yake, achia masikio yake, achia mwili mzima, toka sasa na si baadaye. Natamka muujiza wa sasa, uwe ni muujiza wa uponyaji, uwe ni muujiza wa kiuchumi, uwe ni muujiza wa kifamilia, uwe ni muujiza katika biashara yako na ofisi yako. Pokea sasa katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki. Endelea kufuatilia video zaidi katika msimu huu, tutakuwa na video nyingi za muujiza wa papo kwa papo. Na Mungu akubariki. Mimi ni Apostle Mtalemwa.